Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mfungo sita, mfunguo sita. Kiswahili fasaha ni kusema mfunguo sita na sio mfungo sita. Kwa tarehe na riwaya tofauti tofauti, wapo wanaosema alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa mfunguo sita kama huu, na wapo wengine wanasema ni tarehe 12 mfunguo sita, ambayo ndio kauli mashuhuri kwa ulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini madhehebu ya Shia Imamia wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mfungo sita lakini tarehe 17. Ayatullahi Khomeini kule Iran rahmatullahi alayhi, baada ya kuona ikhtilafu hizi akawapangia kule Irani kuanzia tarehe 12 ambayo ndio ina kauli nyingi sana mpaka ile ya kwao ya tarehe 17, yeye akaikombaini akasema tuitumie wiki hii kama usbu'ul wuhda, kwamba tuifanye kuwa ni wiki ya umoja, ni wiki ya umoja. Na Mungu awe na sikitiko naye, alifanya hivyo kwa sababu ya kujaribu kuziwia mianya ya watu wenye nia ovu ya kutaka kutumia ikhtilafati mbalimbali za Waislamu katika kutufarakanisha. Wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Na ikhtilaf katika Uislamu zipo na wala hazitaweza kukoma mpaka kiyama, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka kiyama hakuna mtu anaweza akaziwia ikhtilafati. Tatizo ni kwamba watu wetu wengi wamejengewa katika kuziogopa hizi ikhtilafati, na kweli sio nzuri, kwa sababu hata Mungu kuna wakati ametumia aya kadhaa mahala kadhaa kututaka tusiambatane au tusijiambatishe katika milango hii ya ikhtilafati kwa ajili ya kuziwia mmomonyoko wa umoja wetu. Aya nyingi tu. Sehemu nyingine anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Sehemu nyingine anasema kuonesha kwamba sisi ni wamoja, anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Sehemu nyingine anatukataza hasa kufarikiana na kuzozana, sema wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msitete mtafeli, mkiteta mtafeli. Kwa hiyo msitete, msigombane. Lakini ikhtilaf upande mwingine ameziruhusu akisema wama yazaluna mukhtalifin, maana yake ni kwamba watu wataendelea kuikhtilafiana. Kwa nini? Kwa sababu ikhtilafu zikitumika vizuri wakati mwingine inaweza kuwa ni sababu ya kuimarisha fikira zetu, kwa sababu haiwezekani katika watu wawili mfikiri namna moja. Imam Shafi rahmatullahi alayhi anakataa, anasema mkiwa wawili alafu nyote mkafikiri namna moja, kuna mmoja kati yenu hafikiri. Kwa hiyo mtu umekaa tu na sisi, umesikia wanasema naunga mkono hivyo hivyo, maana yake wewe hufikiri. Tatizo sio ikhtilafu. Suala hapa ni namna gani tunaishi na hizo ikhtilafu, tunaishi katika hizo ikhtilafu. Nyie ni mashahidi, tumekuwa tukishuhudia watu tumeondoka katika kuzitumia ikhtilafu vizuri, tumezihamisha kuzitoa kwenye ikhtilafu kwa maana nzuri ya kuikhtilafiana, tumekwenda kwenye jidal, kwenye mijadala. Sasa mashekhe wachukue muda sasa kulazimisha jamii ya Kiislamu inatoka kule kwenye mijadala, kwenye nadharia za kimijadala, na badala yake zirudi katika nadharia ya hiwar. Utaniuliza, kwani jidal na hiwar vina tofauti gani? Vina tofauti tena kubwa mno. Jidal, mijadala, msingi wake ni kwamba tunatafuta mshindi, nikushinde au wewe unishinde. Lakini hiwar tunatafuta ni mimi nikuelewe na wewe unielewe.
Sasa mashehe watusaidie kututoa kwenye mijadala ambayo kimsingi imejengewa katika nadharia mbovu ya kutafuta mshindi, na mahala popote ambapo tunatafuta mshindi lazima kuna ugomvi. Na nyinyi ni mashahidi, mijadala mingi, baada ya mijadala watu huwa hawatembeleani, hawasalimiani na pengine hata hawazikani. Uongo kweli? Bali na wadui huanzia hapo, na farka huanzia hapo. Ule umoja wetu uzidi kumongonyoka kwa sababu ya mijadala. Tukiwa katika hiwar, maana yake ni kwamba wewe una namna unavyofikiria na mimi nina namna ninavyofikiria, ambayo kimsingi lazima kila mmoja amheshimu mwenzie katika lile analofikiria. Kwa mfano, hiwar tuitane. Bana, wewe kwa nini hufungi mikono kwenye swala? Mimi bana, kuna aya hii hapa, hadithi hapa, nategemea hapa na hapa na hapa, na kauli ya ulama hawa wamesema hivi na hivi na hivi. Haya ndiyo mategemeo yangu. Na wewe unaifunga mikono? Mimi nategemea hapa na hapa na ndio mategemeo yangu. Haya, khalas. Tuheshimiane katika kile ambacho kila mmoja anakiamini. Kwa sababu mimi kwa uchunguzi wangu mdogo wa maarifa yangu haba, nimejaribu kuziandama hadithi sahihi, kuzifuatilia hadithi sahihi. Ni hadithi chache sana ambazo huwezi kukuta huyu kaisahihisha na huyu kaipinga. Mpaka Sheikh Abubakar Jazairi ametoa kitabu haswa amekiandika Tanaqudatul Albani, kuonesha hadithi ambazo huyu Albani Sheikh wa Kiwahabi ambaye ndio wanamtegemea sana, yani imekuwa kama yeye sasa ndio mtume mpya anayesema hii nilisema na hii sikusema. Ili umpate Wahabi vizuri useme hadithi ni ya Albani, anasema mashallah, wewe kweli mna hadithi. Sasa hizo hadithi ukizifuatilia, huyu amesahihisha ni sahihi, huyu mwingine ameipa daraja ya hasan, bali mwingine amekwenda ameidhoofisha hasa kwamba hadithi ni dhaifu, na mwingine anakuambia hii ni sahihu li ghairihi katika fani za mustalah. Sasa tuwaulize wale wanaodai kwamba hadithi hii ndio sahihi, si anasema hii ndio hadithi sahihi? Hivi kuna mahala aliwahi kukutana na mtume, mtume yeye mwenyewe akamwambia hii hadithi yangu ndio sahihi nilisema? Kuna mahala? Kumbe ukifuatilia utaona kwamba kumbe hata kusahihisha hadithi ni juhudi walizofanya watu katika kujiridhisha ule ukweli juu ya sanadi ya hadithi ile, kama ambavyo na sisi mashehe wetu wamefanya jitihada kujiridhisha kwamba maulidi yafaa. Sasa kwa nini tunateta? Tunagombania nini? Mimi huwa nawauliza pale, kwa nini tunateta? Na mimi ni kama nafanikiwa kule Kigoma, nadhani ni kwa dua zenu. Mimi mpaka sasa Kigoma nipo kwa nguvu ya mawahabi. Wale wasoma maulidi wenzangu wananipiga vita. Na nyie watu wa Kigoma mnajua hilo. Mnafahamu. Sheikh Musa Kalwanyi unafahamu. Bali mkubwa wangu Sheikh Sungusungu yeye huja mara kwa mara. Na akija tukikutana basi huwa hatuachani. Tunaweza tukasali dhuhuri, tunarudi tunakaa kijiweni, tunaongea, wala sisi tunaingia tena tunaongea mpaka Isha. Na mpaka sasa kwa maandalizi haya maulidi pale, mawahabi nimewacha wananijengea choo cha matundu 8 cha kisasa na chenye mifumo ya maji. Mawahabi watakaokuja watakiona kipya. Bali nimeshongewa madawati na viti mle na watu wa Kiwahabi wako Denmark. Madarasa yote kuna viti na meza, paka vingine hatuna wa kuvikalia. Ana mimi kawaida yangu nikienda mahala huwa naacha viti. Hata pale Raudha Sheikh Hussein na vyangu nimeacha viti vyangu pale. Si vipo Sheikh Hussein? Unaona vipo? Sasa tuhame mashekhe, tuhamisheni, tutoeni kwenye jidali, kwa sababu inatupotezea umoja wetu. Na maulidi kama hizi ziwe na tija kama alivyosema Sheikh Baruti. Kama tunampenda mtume, basi hebu tufanye tatbiki basi na yale mafundisho yake.
Ili sisi kweli tufanane katika kumpenda na kumfuata. Tuacheni ujanja ujanja, hakuna kumpenda tu bila kumfuata, haiwezekani. Ili hapa kusema kupenda ni kitu mbali na kumfuata ni kitu mbali. Ah, sio kweli. Sisi tunawaona watu wanawapenda kina Ronaldo hapa mpaka wanajichora tattoo, wananunua na jezi zenye majina yao na wanaingia nazo misikitini wanaziswalia, hasa zina Cristiano Ronaldo. Mtu anapiga Allahu Akbar, tena wakati mwingine unakuta ndio imamu hasa. Kama Mtume alivyosema, kama alivyosema Sheikh Baruti, kama Mungu amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu. Sisi Waislamu wa leo tunamfanya Mungu kuwa ni muongo. Kwa sababu katika ile aya Mungu ameanza na laqad, lam laqad. Nyewe mnafahamu watu wa lugha, kina Msuba wapo hapo na kina Shendaki. Kwa kawaida, kwa mujibu wa fani ya balagha, kuanza na kiapo na taukidi kabla ya kupingwa, wewe huwa ni muongo. Sasa Mungu akaamua kuanza hivyo akiwa na uhakika kwamba hichi anachokisema anamaanisha. Mtume kweli ni uswa kwenu, tena hasana, uswa kabisa. La, mtume atakuwa uswatun hasana kwa mtu yule liman kana yarjullah, moja mosi, liman kana yarjullah. Sharti la kumfa la mtume kuwa kwako wewe ni uswatun hasana, ni kwanza wewe unamwamini Mwenyezi Mungu. Unamwamini kweli Mwenyezi Mungu? Tuulizane hapa. Sio kumwamini kwa mujarradi wa kutamka Sheikh, wala kwa mujarradi wa kuvaa kanzu au kuja hivi maulidini. Hapana. Imani na vigezo vyake na masharti yake. Muda hautukunjukii, tungeelezana, lakini sio mahala pake. Je, wewe bado umo? Kama unavyokagua salio kwenye simu yako, unavyokagua MB, unakagua data, hivyo hivyo ndio unatakiwa ukague salio la imani yako. Huwezi kuwa unajiita Muislamu huna habari, kwa sababu Uislamu huwa unatenguka kama udhu. Unaweza ukajikuta unavaa kanzu kila siku, lakini wewe haumo tena kwenye Uislamu, haumo, ushatoka, ushatenguka, katawadhe tena, huna habari. Wewe umekaa tu, mimi Muislamu, haumo. Amesema pale kuna wasila na ghaya, lengo na njia. Huwezi kuzifikia ghayat kama hujapata zile wasail, na hiyo ndio kawaida. Na Mungu kanuni zake sunanul kaunia, yani ule utaratibu wake Mungu wa kuendesha ulimwengu amefanya hivyo. Ni kweli alimwambia Adam, nenda duniani, innaka lantajua wala tara, kwamba hutopata njaa humo wala hutotembea uchi, lakini utafika tu, kwa sababu Mungu alimwambia Adamu na sisi watoto wake tutakula wala hulimi. Suna ya Mungu katika kuendesha ulimwengu wake ni lazima uchukue zile wasaili za kuendea katika ile lengo. Angalia hata Mtume sallam huku anasema fabima rahmatin min Allah, fabima rahmatin min Allah. Umeona hiyo ibara? Tatizo ni kuto kuzielewa ibara za Qur'an. Kumbe Mtume amekuwa laini, amekuwa mpole, ana huruma, hakasiriki hovyo. Sio kwa juhudi zake bwana. Kwanza alipata rehema Mungu, fabima rahmatin min Allah, kwa rehema ya Mungu ndio mtume akawa vile. Bila rehema ya Mungu mtume asingekuwa hivyo, asingekuwa mlaini. Bali hata utume wanachuoni wengine wanasema asingeupata kama sio mujahadatu nafs. Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Kumbe kwanza wewe uanze kufanya kitu kinachoitwa mujahada, ujipinde kwanza wewe, yani uoneshe juhudi zako binafsi, ndio Mungu aseme sasa kwa hapo ulipofikia, ngoja sasa niingize na mimi mkono wangu nikusaidie. Sio hivi hivi tu, vitu haviji hivyo hivyo. Tunalia umoja kila siku, na hiyo ndio kama mada yangu tu hiyo. Tunalia umoja kila siku. Hatuwezi kuwa wamoja Sheikh kama tu sisi Waislamu bado tuna vitu ambavyo havituunganishi. Safu hii ya mashekh waweza kukuta hawaelewani. Sasa ikiwa mashehe wetu ndio hivyo, sisi waumini, haya mawaidha tunayotoa haya wapambi, mimi sijaona mtu amebadilika kwa mawaidha. Ukiwatoa wale ambao ni Wakristo wanasilimu kwa mihemko ya kina Mazinge, sioni kama kuna mtu amesilimu au amebadilika tabia kwa sababu ya mawaidha ya Sheikh. Kama yupo mnioneshe, mnisaidie.
Sisi tunafahamiana. Mungu anasema wadhakir bilquran man yakhafu madha waid. Sasa mbona Qur'an tunayotumia sisi mashehe kuwawaidhi hao watu hawabadiliki? Ima kutakuwa na matatizo sisi kwa sisi mashehe itakuwa tuna matatizo. Kwa sababu mawaidha mazuri sio ya kutolewa kwa mdomo. Mawaidha mazuri ni yale yanayoakisi vitendo vyako. Tuwaidhini mashehe kwa vitendo vyenu na badala kutuwaidhi kwa midomo yenu. Tumechoka na maneno yenu. Tuwaone basi vitendo vyenu. Na wewe shekhe huwezi kutoa mawaidha yakaathiri. Mauidhatun muathira hayawezi kupatikana kama wewe mwenyewe huna mujahadatun nafsi. Ili uwe ni shekhe ambaye unaathiri, basi lazima ujikague mwenyewe kwanza. Sheikh Ibn Daqiq Eid rahmatullahi alayhi alikuwa anasema hivi, naenda kutoa hutuba leo, nataka msikiti mzima walie, na kweli watalia. Na akisema leo natoa mawaidha, watu wote watacheka. Wallahi hata wewe mgumu wa kucheka namna gani utacheka. Ni kwa sababu alikuwa amekwisha fikia daraja hiyo. Hata mwalimu darasani ukiwa unasomesha lakini wanafunzi wako hawakuelewi, unasomesha wanafunzi hawakuelewi, unasomesha hawakuelewi, unatakiwa wewe mwalimu ujikague. Inawezekana huna ikhlasi kiasi kwamba Mungu amefuta nuru na baraka ya elimu yako kuingia katika vichwa vya hao unaowafundisha. Sasa wewe unakuwa unalaumu tu, hawaelewi, wana vichwa magumu hawa. Wewe mwenyewe una kichwa laini. Inawezekana wewe mwenyewe shekhe huna kichwa, umebakiwa na bichwa. Kuna tofauti kati ya kichwa na bichwa. Wewe unaona kichwa, kumbe una bichwa. Sasa huyu mtume tunayemfuata kama alivyosema Sheikh Baruti na Ustadh Yasir akasema hapa kwamba laqad manna. Jamani, mtume ni minna. Angalia Mungu akusema laqad an'ama, amesema laqad manna. Kwa hiyo mtume ni minna na sio neema. Kuna tofauti kati ya minna na neema, ingawa vyote tafsiri yake ya Kiswahili ni moja, ni neema. Lakini minna ni neema ambayo Mungu anakupa hujamuomba. Mtume alikuja, sisi hatujamuomba. Lakini neema ya majumba, magari, afya tunamuomba Mungu. Rabbana atina fi dunya hasana, ndo kagari yako, kanyumba yako. Sasa hiyo ni neema, tunasema da ubana neema bwana. Hatuwezi kusema ubana na minna. Tujitahidini tutengeneze umoja wetu Waislamu. Maulidi zitujenge katika kutengeneza umoja wetu. Hiyo ndio message yangu. Na kwa haraka haraka, kwa kuchunga wakati, kwa kuwa wakati hautukunjuki, labda tutaendelea kuelezana katika mawanda mengine fursa ikipatikana, kwa sababu bado kuna msemaji wa tatu. Ni kwamba ili tuwe na umoja wa kweli, ulamai wametaja vitu vingi sana, lakini mimi kwa haraka haraka nitaje vitu vitatu tu. Vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza, kwa sababu kila kitu kina wasila kwenda kwenye lengo, kuna wasila kwenda kwenye lengo. Kitu cha kwanza kinachotakiwa tukifanye, tuwe nacho sisi sote ambao tuna dhamira ya kuwa wamoja, lazima kila Muislamu awe na kitu kinachoitwa swafa'u ruhi wal qalbi, usafi wa mioyo. Nyoyo zetu kwanza ziwe safi. Tukiitana kwa kikao kwamba sasa tunaamua kufanya kikao cha umoja, tuache bla bla, lazima kwanza kabla ya kwenda kwenye hicho kikao tuwe na kitu kinachoitwa safa'ul qalbi, usafi wa moyo. Usafi wa moyo, hatukusudii moyo kwa maana hii nyama inayosukuma damu, kwa maana sasa ni uchafu, labda umezungukwa na mafuta na vitu gani na nini. Tunapozungumza moyo au Mungu anapozungumza kwenye Qur'ani moyo, huwa hakusudii lile linalopampu damu. Anakusudia moyo kwa maana ile markazul awatif, yani ile senta ya hisia. Kama tunatangaziana tuna kikao cha umoja, basi kila mmoja ajiulize, kwa nini mimi na uhitaji huu umoja? Na kwa nini iwe leo na haikuwa siku za nyuma? Tujute wote kwamba siku zote tumeishi tukiwa tuko separate, hatuna umoja.
Na kila mmoja katika kikao kile awe na dhamira ya dhati katika kutengeneza umoja ule, isiwe kuwa na ajenda nyuma ya ajenda. Kivipi? Kwa mfano, mtu anaweza akasema wacha nitumie umoja kwa ajili ya kujinufaisha, yani hapa lazima kikusanyika tunapiga. Isiwe kuna istighlali ndani yake, kutapeliana wala kusemeana uongo. Kuwe kuna dhamira ya dhati, isiwe kwamba ninakukusanyeni, yani ile mambo ya nipe nikupe, isiwe hivyo. Angalia, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallam, kisa mashuhuri hichi, nafikiri amekitaja Tabari katika tarehe yake. Mtu mmoja kutoka kwenye kabila adhimu, tena Mtume anatamaa na yule bwana akisilimu kabila lake lote litaslimu, itakuwa kheri katika Uislamu. Kaja akamwambia Rasulullah, mimi na haja. Fadhal, haja yako nini? Mimi nataka kusilimu. Sema karibu, alhamdulillah. Lakini madha lana min ba'dik, hal lana ba'daka min shay? Alimuuliza hivyo, au kama qala kwamba ukishakufa wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio mfalme, wewe ndio rais, wewe ndio. Sasa ukisha baada yako wewe, sisi tutapata nini? Tutapata wizara au tutapata ukuu wa mkoa au tutapata gaio fulani? Unaona, amekuja anataka umoja kujiunga pale, lakini ana ajenda yake nyuma ya pazia. Mtume akamwambia bwana, inna hadha al-amra lillah yadauhu haithu yasha. Hili jambo bwana ni la Mungu mwenyewe, huliweka mahala atakapo. Mimi nikupe la ilaha illallah, uishike hiyo la ilaha illallah ikusaidie akhira yako. Khalas. Na akasema basi, akashika njia akaondoka zake. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tuwe nalo katika kujenga umoja wetu, tuwe na kitu kinachoitwa tahkimul qiyam. Tahkimul qiyami, kuitawalisha misingi ya maadili. Yaani tunakwenda kutengeneza umoja, lakini maadili ndio yatusimamie. Na ndio haya aliyosoma hii, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kazi yake nini? Yatlu alaihim alquran, yatlu alaihim ayati, anasomea Qurani. Kisha wazakihim, malezi. Tazkia hapa ni tarbia, malezi. Kisha wayuallimuhum alkitaba, ndio afundishe sasa kusoma na kuandika. Maana yake hata watoto wetu wengi wanakuwa wasumbufu mashuleni, hawaelewi kwa sababu wanatanguliza kupata elimu kabla ya malezi, na kumbe ilitakiwa waanze malezi kisha ndio wakasome, ndio iwe rahisi kwa kuelewa. Sisi tumefahamu. Ukikosa malezi ndio unaona dunia imetufikisha hapa tulipo leo. Watu wamebezi kuiangalia jamii katika kutafsiri mmomonyoko wa maadili katika swala la ushoga, wamebaki hapo, wamestiki hapo. Na kumbe mmomonyoko wa maadili sio hivyo wanapofikiria wao tu kwamba ni hapo tu. Mmomonyoko wa maadili uko sehemu pana sana na umeenda mbali sana. Mmomonyoko wa maadili upo hata hospitali, watu wamekosa tarbia, ile wauzakihi haijawafikia mpaka madaktari. Ndio unaona daktari anaacha, anatoka ofisini kwake, anaacha wagonjwa na garagara kwenye benchi la kuingia mlangoni kwake, anakwenda kantini kunywa soda masaa 4 na kusoma gazeti. Hana tarbia huyu, hana uzakihi, imemkosa. Ukiwa unakwenda huku Magu, kuna beria kule zimewekwa za baskari. Askari wale wamekaa pale, watu wana mishahara yao mwisho wa mwezi, lakini kazi yao ni kila gari inayopita lazima iache 5,000. Yaani huyu anayehangaika barabarani kutafuta tonge lake la kila siku, bado huyu askari ambaye ana mshahara wake anakwenda kumnyang'anya kile kidogo alichonacho wewe. Maadili wamekosa uzakihi. Ulimwengu sasa hauna haja na wasomi. Huo ndio kweli, tuache kulizana vyeti. Ulimwengu sasa hivi hauna haja kabisa na wasomi. Nataka niwaambie hivyo. Ulimwengu sasa una haja na watu wenye maadili tu, kwa sababu wasomi wameshajaa sana, kwa sababu hawa wasomi ndio wanaotuibia kila uchao.
Sasa tuna haja ya wasomi. Mtu mmoja, mama mmoja wa Kitaliano, Maria Montessori. Maria Montessori ni mama wa Kitaliano. Alizaliwa mwaka 1875 na kufariki mwaka 1960. Amekufa akiwa na umri wa miaka 75. Yule mama aliandika vitabu vyake kwa Kitaliano vya kuelezea tarbia, vikafasiriwa kwa Kiarabu. Anasema kwa utafiti wake yeye, mmomonyoko wa maadili duniani, sio Tanzania, duniani ulianza kumomonyoka mwaka 1922. Na ni kweli, ndio unaona wakina Bill Clinton ana Microsoft yake hapa Nairobi hapa, kaweka hapa Bill Gates. Alishiriki katika utengenezaji wa virus wa corona. Na Putin juzi juzi hapa alitaja mmoja mmoja kwa jina na vio vilivyotumika vya Marekani kutengenezea wale virus, kavipeleka Umoja wa Mataifa, lakini Umoja wa Mataifa wameviweka mezani, wanavichungulia tu kwa sababu ni mkubwa, wanarudi. Jamani, itisheni hicho kikao tujadili ajenda hiyo hapo mezani, wanachungulia tu, wanarudi. Alipokwenda Australia juzi, anashuka tu kwenye ndege, waandishi wa habari wanamwataki, wanamfuata, wanamwambia ehe, vipi, hebu tueleze ni faida kiasi gani umeingiza kwa kutengeneza hizi vaccination, hizi chanjo, kwa sababu walifanya vile ili wapige pesa. Sasa wanauliza hilo jibu, hilo swali hakujibu, akaamua kukimbia zile mic za waandishi wa habari, akaondoka zake, kwa akaingia kwenye gari akaondoka. Ni wasomi hawa, dunia ina haja ya wasomi. Ndio wanatumia usomi wao kutengeneza sumu, wanatuua. Dunia kumbe haina haja wala haijakosa wasomi, imekosa watu wenye maadili. Wangekuwa na maadili wale hawawezi kuwadhuru watu wenzao. Mwisho ya tatu ni dhaubanu almajmu. Dhawabanu almajmu. Lazima watu wote tunaokwenda kutengeneza umoja wenye dhamira ya dhati, lazima tuwe na kitu kinachoitwa dhawabanu almajmu. Dhawabanu almajmu ni kukubali kuyayuka, yani kila mmoja akubali kuyayusha maslahi yake ikibidi kwa ajili ya maslahi ya umma. Na hapo ni pagumu kweli. Na tunaposema maslahi ya umma hatumaanishi tu kwenye hela. Maana mmeshafikiria tu ni hela. Hapana. Wakati mwingine ni kukubali wewe kubaki nyuma kwa kuwa huna mbio. Yule mwenye mbio unajua ana mbio ndio atangulie. Sasa sio wewe huna mbio lakini unaangalia mimi ndo nitakuwa mbele tu. Eh bwana, mimi nitakuwa mbele. Wewe nifuateni tu hivyo. Wewe unakimbia haraka haraka unaenda. Mimi ndio kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Khaibara, wakati wa vita vya Khaibara, kamtuma mtu wa kwanza kaenda, hakutoboa kama alivyosema Sheikh Baruti. Malake hatutoboi Waislamu Sheikh Baruti, lakini alhamdulillah hatutoboi maisha, tunatoboa masikio na mapua. Sijui tunafahamiana. Mwisho Mtume baada ya kuwa ameshatuma watu mara tatu, wanakwenda hawatoboi, wanakwenda. Mwisho akasema hivi, ghadan la utiyanna raya rajulan yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasula, kwamba kesho nitampa hii bendera, kwa maana ya kumtawalisha, kumpa uongozi wa kuongoza hichi kikosi kwenda kuitoboa Khaibara, mtu ambaye yeye mwenyewe anampenda Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume wake pia wanampenda na yeye. Hapa mtume alikuwa anatengeneza fursa, alikuwa anatengeneza fursa ili aweze kuwapata watu ambao wanastahiki, wana vipaji, alafu awakabidhi ile jambo kulingana na vipaji vyao. Fabata nasu yadukuna lailatahum, siku hiyo watu wakalala wanakesha, wengine hawakulala, wanazungumzia hilo tukio si nini, mpaka Saidina Umar anasema wallahi ma tamannaitu al-imara illa yawmaidhin, sikuwahi kutamani uongozi isipokuwa siku hiyo. Mpaka akawa anajipitisha pitisha, labda mtume amuone yeye amwambie chukua wewe hiyo. Kukakesha, watu hawakulala, kukacha, watu wanasubiri, kila mmoja anataka awe yeye, mpaka wale wafupi Wakahisi labda mtume ataangalia vigezo vya urefu, wakawa wanasununuka hivi. Wengine wanaweka tu kokoto pana na ili aonekane kwamba ni mrefu, kwamba labda vigezo vile vinavyotumika jeshini ndio vinatumika hapo, kwamba wewe mrefu njoo huku, wewe mfupi kule. Na ndio maana jeshini hakuna waha wengi, kwa sababu wengi ni wafupi. Sisi tumeelewa. Asubuhi anamwita Ali, Saidina Ali, anaambia haya Ali, chukua hii bendera. Pale mtume alikuwa anatufundisha kitu, wengine huwa wanataja kisa hichi kama kutaka tu kumsifia Ali, lakini hapana, uangalia upande wa pili, ukitazama kwa jicho la tatu utagundua kwamba mtume alikuwa anatufundisha kitu pale, kwamba wakabidhie watu majukumu kulingana na nyasifu zao na kufaa kwao. Alikuwa atuambia Imamu Rahil Ustaz Muhammad Al-Bidh rahmatullahi alayhi wa adkhalahu Allah fi fasihi jannati, atuambia yule ambaye anaweza kusonga ugali vizuri apewe mwiko ili tule ugali ulioiva, na yule ambaye anaweza kushika steering vizuri apewe usukani aendeshe, ndio tutafika salama tuendako.
Na alisema kutoa wadhi sio kuweza, ni kufaa.
Sisi tumeelewa? Mengi alikuwa tufundisha wallahi. Na kutoa wadhi ni kufaa, sio kuweza. Kama ambavyo mwalimu sio tu aliyesoma, lakini bali ni yule aliyeelewa. Sisi tumefahamiana. Sasa watu hatuko hivyo. Angalia tu misikitini, wallahi thumma wallahi, nakuapieni mimi na hapa na najua Mungu hawezi kunidai kafara. Wallahi maimamu wengi wa misikitini hawafai. Na hii sio kwetu tu Kigoma. Hii sio kwetu tu Kigoma. Kote kote. Mimi naweza kusema Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu mimi nimeishi hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati zote. Nilienda Burundi nikakuta matatizo ni hayo hayo, nikaenda Uganda Kampala matatizo ni hayo, nikaenda yani kila sehemu matatizo ni hayo. Sasa sijui tumerogwa, hasa sisi wasoma maulidi tumerogwa. Nenda kwenye misikiti ya mawahabi, tusemeni kweli, maana yake baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Unaweza ukasali nyuma ya imamu wa kiwahabi shekhe, wallahi unatamani asimalize namna Qur'an anavyoisoma kwa inavyotakiwa. Sisi huku bwana hatuko hivyo. Inshallah namuona shemeji yangu ameshanyanyuka kutaka kudhibiti muda wangu, na kwa hakika nimetumia muda mrefu, na mimi nikushukuruni kwa kweli kwa kunistahimilia. Na sisi ni walimu, mtuvumilie. Tukisema tunasema hasa huwa tunahisi kama tuko kwenye ubao. Inshallah kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, aliyeharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amsuluhishie, mwenye haja ya mke Mwenyezi Mungu ampe mke mwema, mwenye haja ya mume katika baba zetu huko Mungu ampe mume anayefaa, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.